WANAWAKE WOTE kasoro mama aposto wanateswa na mambo makubwa matatu yanayowasumbua. Kama umekaa karibu na mwanamke, mwangalie, mwambie ni nyie. Wanateswa na mambo mangapi? Matatu. La kwanza ambalo linawatesa wanawake, je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna mwizi na share naye?
Aha.
Hiyo ndio wasiwasi kubwa ambayo mwanamke yuko nayo. Ndio maana nawaambiaga wanaume, ukitaka wakati mwingine muondolee stress, pressure mke wako, ni vitu rahisi tu. Saa nyingine mwachie simu zako.
What?
Mwambie leo nimechoka, nataka kupumzika, sitaki usumbufu wa simu. Kaa nazo, jibu message, pokea wakipiga, fanya kila kitu, kaa nayo mpaka jioni.
Oh no. Oh no. Never. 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 Never.
Unaona walivyoshangilia wanawake. Mnaonaje siku moja moja tuwe tunawaachia simu zetu? Wangapi wanasema hiyo sawa? Namsikia mama mmoja huko anasema hawawezi. Kwa nini hawawezi? Ndio maana juzi nilikuwa nafundisha semina ya ndoa mahali, nikawaambia password yoyote anayoweka mume wako hajaiweka kwenye simu, ameuwekea moyo wako ili usife, mlee watoto. Kwa hiyo ukiona ile password imewekwa sio kwenye simu, ni kwenye moyo wako, kwamba mke wangu tulia.
Mode pass.
Yes.
Mode pass.
My yes, mode pass. Yaani hiyo ni kwa ajili ya moyo wako kwamba mke wangu tulia, tulee watoto mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoiangalia unasema simu yake ina password ngumu. Ndio, moyo wako ni wa thamani sana. Lazima uwekewe kufuli, uwekewe ulinzi, kwa sababu kuna vitu utaviona kwenye simu yake utakufa. Na kulea watoto nani atalea? Kwa hiyo mke wangu tulia, tulee watoto mpaka kufa. Kwa sababu wanawake wana wasiwasi na mambo haya matatu. Moja la kwanza ndio hilo. Je, mume wangu ni wa kwangu mwenyewe au kuna wezi? Kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wanahisi anapoishi na mume wake anaishi na msaliti. Ndio maana wakati wote mume unaonekana msaliti pale nyumbani. Ukichelewa kidogo, najua ulikokuwa. Usipopokea simu, najua uliyekuwa naye. Usipojibu message za kwangu hazijibiwi, za wengine zinajibiwa. Ukiomba hela ukisema sina, anasema ndio utanipa mimi tena wakati wako nao wapa. Yaani wakati wote wanahisi wako na msaliti.